Watetezi wa haki za binadamu wako kwenye changamoto kubwa, na ndio maana uone viongozi wetu wanajaribu kutumia majina, kwa mfano wanaharakati wanajaribu kuliharamisha hili jina ili wapate namna ya kushughulikia wanaharakati. Kwa hiyo watetezi wa haki za binadamu wana changamoto kubwa. Tunapokea vitisho vya kudhuriwa miili, kudhuriwa uhai, tunapokea vitisho vya kuzuiwa tusirudi kwenye maeneo yetu tunakotafuta riziki zetu. Lakini mimi kama nilivyosema, utamzuia, utamtisha mtu mwingine, mimi utanitisha. Mimi nitarudi, nitakuja. Tuliripoti kwenye mamlaka husika, lakini najua hatakamatwa, najua hataguswa, najua hicho alichofanya kinawafurahisha, najua ni mtu wao, na najua na wao wanajua, najua kwamba wanaweza kumkamata, ila hawatamkamata sababu ni kijana wao, ni mtu wao, yupo sehemu alipo panajulikana, sehemu anapofanya shughuli zake panajulikana, they know him but they will not go and arrest him. Kwa sababu gani? Anafanya kitu kinachowafurahisha. Kwa hiyo mimi niamini tu kwamba sio kwangu tu, wote umeona kwa Mdude, mmeona kwa Alphonse Lusako, mmeona kwa wengi, yani vitisho vipo. Mmesikia bungeni wabunge wamehamasisha kabisa vyombo kwamba kenge. Unajua kenge ni nani? Kenge ni wanaharakati sisi, yani kwamba kenge ni Mwabukusi, kenge ni nani, kwamba fuata kenge, wale shughulika na kenge wa ndani, tunaitwa kenge sisi. Ukisikia kenge ni wanaharakati, lakini nataka tuwaambie kama mtu afikiri sisi ni kenge, hajue sisi sio kenge, yeye ndio kenge maradufu. Sisi hatuko hapa kutishwa, sisi tutazungumza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa uwazi kwamba mimi ninachofikiri